Irani yadaiwa kuomba kutoka kwa Taliban orodha ya siri ya watu waliowahi kufanya kazi na vikosi vya Uingereza nchini Afghanistan, ikiwa ni pamoja na majasusi wa kundi la M16 na wanajeshi wa vikosi maalum. Taarifa hiyo iliyotoka mwaka 2022 baada ya askari wa Uingereza kuituma kimakosa kwa Afghanistan. Orodha hiyo ina maelezo ya watu 25,000 waliotuma maombi ya kuhamishiwa Uingereza kwa sababu ya ushirikiano wao na jeshi la Uingereza. Ripoti zinasema Iran kupitia kikosi cha walinzi wa mapinduzi IRGC imeomba rasmi Taliban wawape nakala ya orodha hiyo ili waweze kuwawinda maafisa wa M16. Iran inaonekana kutumia taarifa hizo kama njia ya kujipatia nguvu katika mazungumzo ya nyuklia na mataifa ya Magharibi. Kwa miaka miwili, serikali ya Uingereza ilificha jambo hili kupitia maagizo ya mahakama, lakini sasa limedhihirika kuwa ni kosa kubwa la kiusalama baina ya nchi hizo mbili ambalo linaweza kuhatarisha maisha ya maelfu ya watu wakiwemo walioko mafichoni nchini Irani. Wataalamu wa usalama wana wasiwasi mkubwa kwamba maadui wa Uingereza wanaweza kutuma taarifa hizo kuwadhuru wale waliowahi kushirikiana na jeshi la Uingereza nchini Afghanistan. Orodha hiyo nyeti imekuwa kiini cha mvutano wa miaka miwili wa amri ya siri super injection nchini Uingereza. Hofu kwamba magaidi wa Irani na utawala wa Talibani wanaweza kushirikiana kuwawinda maafisa wa Uingereza imezua wasiwasi mkubwa Whitehall, makao makuu ya Uingereza, kwa mujibu wa taarifa. Uingereza ilipoteza hifadhi data muhimu iliyokuwa na taarifa za Afghanistan na maafisa wa Uingereza, ikiwawekea watu 100,000 katika hatari ya kuuawa. Mnamo mwaka 2023, gazeti la Daily Mail lilipogundua kuhusu uvujaji huu wa taarifa, serikali ya Uingereza ilipata amri kali ya mahakama kuzuia habari hiyo na kuanzisha vita vya karibu miaka miwili kwenye mahakama za siri kudai haki ya uwazi kwa umma. Mwezi uliopita, serikali hatimaye iliondoa amri hiyo ya siri na umma ukagundua kuwa mawaziri walikuwa wameidhinisha kwa siri mpango wa paundi bilioni 7 ukiwemo mpango mkubwa wa uokoaji wa maelfu ya Waafghanistan waliowahi kufanya kazi na majeshi ya Uingereza. Lakini mara baada ya hapo, mawaziri walitoa agizo jipya la mahakama kuu kuzuia vyombo vya habari kama Daily Mail kufichua kwamba orodha ilipotea ilijumuisha maelezo ya zaidi ya maafisa 100 wa M16, vikosi maalum na maafisa waandamizi wa Uingereza. Sasa taarifa mpya zimeibuka zikidai kuwa Iran inajaribu kupata nakala ya orodha hiyo nyeti ili kuweza kuwawinda maafisa hao wa M16, kwa mujibu wa ripoti iliyotoka na iliyofichuliwa na vyombo kadhaa vya habari ikiwemo jarida la Daily Mail. Irani na viongozi wake wanaonekana kutafuta mbinu ya kujinufaisha katika mazungumzo yajayo ya nyuklia na mataifa ya Magharibi yanayotarajiwa kufanyika msimu wa hivi karibuni mwaka huu. Orodha hiyo ya siri inayoitwa kwa jina la kutisha Kill List inadaiwa kuwa na majina ya Afghanistan 25,000 waliokuwa wakituma maombi ya kuhamia nchini Uingereza, mpango wa kuwasaidia wale waliowahi kuisaidia jeshi la Uingereza. Lakini Daily Mail inasema kuwa imeona hifadhi data kamili iliyopotea ambayo inaelezwa pia kuwa na maelezo ya zaidi ya maafisa 100 wa Uingereza wakiwemo wale wa M16, vikosi maalum, makamanda wa kijeshi na hata wabunge kadhaa wa nchi hiyo. Ingawa majina hayo hayatajwi moja kwa moja kama ya maafisa wa kijasusi, maelezo yaliyomo yanaweza kuwa msaada mkubwa kwa adui anayejua kutumia taarifa za kiintelijensia kwenye kujinufaisha. Afisa mwandamizi wa Irani huko Tehran alithibitisha kuwa jeshi la walinzi wa mapinduzi la Kiislamu IRGC imeomba rasmi serikali ya Taliban kuwapa orodha hiyo, kwa mujibu wa gazeti la Telegraph, likiongeza kuwa inaeleweka kuwa maafisa wa M16 ndiyo kipaumbele katika msako huo unaofanywa na Irani. Afisa huyo alisema kuwa serikali ya Irani imeunda kamati maalum kushughulikia suala hilo na kuongeza kuwa kumekuwa na mazungumzo ya ushirikiano kati ya Irani na serikali ya Afghanistan ya Kabul kuhusu suala hili, kwani linaweza kusaidia nchi zote mbili katika mazungumzo yao ya mataifa ya Magharibi. Kwa muda wa miaka miwili, serikali ya Uingereza ilishawishi mahakama kuu ya Uingereza kuficha habari hizi ili kuokoa maisha ya watu wengi, lakini wizara ya ulinzi ya Uingereza MOD ilihofia kuwa iwapo Taliban ingewahi kujua kuhusu uvujaji huo, ingewinda orodha hiyo kwa hali na mali ili kuwapata na kuwafanya Uingereza kuwa wadhaifu juu ya Taliban. MOD ilikuwa inaamini kuwa Taliban haikuwa imefanikiwa kupata orodha hiyo, lakini hadi leo haijathibitika wazi ikiwa Taliban wanayo orodha hiyo ama la. Lakini Taliban walidai mwezi uliopita kuwa waliipata Orodha hiyo mwaka 2022, lakini wachambuzi wanaona hilo ni sehemu ya propaganda yao ya kuogopesha Uingereza. Uvujaji huo ulitokea kwa bahati mbaya mnamo Februari 2022 baada ya askari wa Uingereza kutuma faili zima kwa mawasiliano wa Afghanistan badala ya sehemu ndogo tu ya maelezo kamili. Na Daily Mail ilifichua wiki iliyopita kuwa mashujaa wa Afghanistan waliwaokoa wanajeshi wa Uingereza, sasa wamejificha nchini Iran pamoja na familia zao, huku wakikabiliwa na hatari ya kufukuzwa na kurejeshwa Afghanistan ambako wangeuawa na Taliban kwa kisasi. Ombi la IRGC limekuja wakati ambapo Uingereza, Ufaransa na Ujerumani zimelitishia taifa la Iran kwa kile kinachoitwa utaratibu wa kurudisha vikwazo vya Umoja wa Mataifa, Snap Track Mechanism, endapo itakosekana maendeleo katika mazungumzo ya nyuklia kabla ya Agosti 30 mwaka huu 2025. Wizara ya Ulinzi ya Uingereza imesema ni sera ya muda mrefu ya serikali zote kutotoa maoni kuhusu masuala ya kijasusi, lakini hili linaonyesha ni kwa kiasi gani uvujaji wa taarifa ya awali ulikuwa wa hatari na kwa nini serikali ya awali inapaswa kutoa majibu juu ya namna jambo hili liliruhusiwa kutokea. Wakati huo huo, taifa hilo la Irani limekumbwa na tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa 5.4 kwa kipimo cha Richter likipiga eneo la Kerman kusini mwa nchi ya Iran. Kulingana na taarifa kutoka kituo cha seismology katika chuo kikuu cha Tehran, tetemeko hilo la ardhi na kitovu chake katika mji wa Zenkelut katika mkoa wa Kerman lilirekodiwa saa 2:36 asubuhi kwa saa za ndani ya Iran, na tetemeko hilo la ardhi lilitokea katika kina cha kilomita 28 chini ya uso wa ardhi na hakuna taarifa yoyote iliyotolewa kuhusu majeruhi katika maeneo hayo, lakini taarifa zinaendelea kutafutwa kujua ni kwa kiwango gani tetemeko hilo limeathiri na limetoa madhara gani kwa wakazi wa maeneo hayo. Hii ni Msasa Media, tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii tukijulikana kama Msasa Online. Msasa kisasa zaidi.
Watu wako umewapa mamlaka, kwa jina lako Yesu wapone. Una ubaguzi, wote ni sawa kwako, umetuita Yesu tupone. Hakika we ni mwema, tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno. Naitwa Jafet Zabloni na angalia Msasa Online, karibu sana.
Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
Ona Baba, oh kweli, na umetutoa hali kweli, oh Mungu,
Umetutoa mbali, ukatushika mkono, mahali uliona pekee hatuwezi, chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
chini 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 yao watu, oh Mungu, na tutakusifu jina lako Baba, oh kweli.
Twasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe umwema, tutaishi kwako.
Sweetie, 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 hey, sweetie, my baby,
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
na hapa tulipo,
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
lipo, sweetie, sweetie, baby,
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
na hapa tulipo, lipo,
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
sweetie, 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 hey, sweetie,
Haikuwa rahisi